Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea mvuto wa ajabu kabisa ambao mvuto huu ukiutumia kuchoma katika biashara yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona maajabu makubwa. Mvuto huu huchomwa pamoja na ubani dhuhura katika biashara yako. Chukua mvuto huu ambao ni huu tunaoandika hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Naam. Naam. Andika maneno haya insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Andika maneno haya katika karatasi ya kawaida tu. Ukishamaliza maneno hayo katika karatasi yako, mvuto huu ni wa ajabu mno katika biashara. Basi nenda katafute ubani dhuhura. Utakuwa unachoma alfajiri kabla hujafungua sehemu yako ya duka, na kama itashindikana kuchoma alfajiri, basi utachoma usiku wakati unafunga katika sehemu ya biashara yako. Andika mvuto huu insha Allah, utachoma kila siku asubuhi wakati unaingia katika biashara yako. Utakuwa unachoma kwa manuizi, moshi unatoka, unamwomba Mwenyezi Mungu na kuombea, Rabbi univutie wateja, unikusanyie wateja katika biashara yangu, mimi fulani ibni fulani, biashara yangu ikaingie watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Basi katika biashara yangu waingie wateja wa aina mbalimbali, waingie watu wa makabila tofauti tofauti, waingie wa kabila fulani, kabila fulani, wa kabila fulani, wa kabila fulani, wote waingie katika duka langu, waingie katika biashara yangu, waingie katika mgahawa wangu, waingie katika bodaboda yangu, waingie katika bajaji yangu na kadhalika. Ili mradi yoyote itakayokuwa ni biashara, basi choma karatasi hii kwa manuizi kwa kutumia ubani dhuhura. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikuombe tu usisahau kusubscribe ili uendelee kupata masomo simple na yenye kueleweka kwa urahisi inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumuombe kwa pamoja atufanyie wepesi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.